Tutaimba fungu la pili la wimbo namba 390, sema midomo yangu michafu sana, uichome kwa kaa la moto unitakase. Tunapoimba fungu hili basi mtafika mbele, mtajipanga hapa. Midomo yatu michafu sana, uichome kwa kaa la moto uitakase, uichome kwa kaa la moto uitakase. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Wapendwa katika Bwana, ninyi mlichaguliwa au kuteuliwa kutoka kwenye majimbo yenu kama mtakaoratibisha, kama mtakaowaelimisha wengine, ili Mungu aendelee kujipatia kundi kubwa la watumishi. Lakini si tu kujipatia kundi kubwa la watumishi, kujipatia watu wenye afya kama neno la Mungu lilivyotukumbusha. Si wale kwenye majimbo yenu waliwateua au waliwachagua, ni Mungu aliwaweka ninyi ndani yao, wakawapendekeza, wakawatuma. Na kwa sababu mmeitwa kushika wajibu huu, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 imesema, jitunzeni nafsi zenu. Tunze kwanza. Wale watu wa zamani waliokuwa wanatoa dawa kwenye maeneo yetu, alikuwa hawezi kumpa mtu dawa kama hata ionja kwanza. Nakumbuka eh? Niliona hata mimi. Mtu naomba dawa anatumia kwanza alafu ana. Kwa hiyo muwape watu kitu ambacho kiko ndani yenu. Mungu awasaidie kuwa baraka katika huduma hii. Mungu awabariki mpate kuzingatia yale mliojifunza na yale ambayo neno la Mungu limewakumbusha. Sasa ninawauliza mbele za Mungu na kupitia ibada hii, je, mnakubali kupokea wajibu huu wa kuwa waelimishaji juu ya afya za watu, na ikiwa ni huduma kutoka kwa Mungu mwenyewe, na ya kwamba mtaifanya kwa msaada wa Mungu? Kama ndivyo, mkiri mkisema ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Lakini nawauliza pia, mtaifanya huduma hii mkiongozwa na neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Mungu? Kama ndivyo, mkiri mkisema ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu, mkijua kwamba yeye aliyewaita Ndiye ambaye mtasimama mbele zake kutoa hesabu. Basi nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa lake, ninawaingiza katika wajibu huu wa kuwa waelimishaji na watumishi wa Mungu shambani mwake katika majimbo na dayosisi yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe, tufunge macho tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa watumishi wako hawa katika kanisa lako na katika dayosisi hii na jamii yetu ambayo Bwana utawatuma kwenda kuwahudumia. Tunakuomba uwabariki, uwasaidie na kuwaongoza ili kwamba waweze kufanya huduma hii kwa busara na katika uongozi utokao kwako. Watende yote kwa unyenyekevu. Uzibariki nyumba zao, uzibariki ofisi na shughuli zao njema. Ubariki maisha yao na vipawa na karama ulizowapa. Nuru yako ipate kuwaangaza wote katikati ya utendaji wao na wale walio wa nyumbani mwao na wanaowazunguka. Utusikie katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi pokeeni baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.